It was a good game. It was a good game of football. We knew coming into the game Azam was a good club. We knew that that's the way they want to play, and we prepared ourselves to face that team. And I think for the most of the part, we did our plan for the game well. Unfortunately, we conceded set pieces, which was something that we also know that was a strong point of theirs. But overall, I think I have to be proud of my players. You know, we came, they played very hard, they played a tough game. And obviously now we just go and correct our mistakes and prepare ourselves for the second game.
All right, thank you. Let me allow the floor for the questions. Any question, the coach? Yes.
Yes, coach, I just want to ask you, it was the first 45 minutes which were good for you. The second one was not like that. I just want to ask you, what was the obstacle on the second half, and are you satisfied with the results? We were seeing you just like not satisfied with the results.
Obviously not satisfied at all because 3-1 in a game where I thought we were in the game for most of the part. I think, contrary to what you said, I think the second half we organized a bit better, and we knew with patience the chances were going to come, and I think we did that, and obviously the first half was much better in terms of movement and in terms of executing in the final third for us. But in the second half, we wanted to be a bit more patient, build the ball a bit up more, and find our chances. And unfortunately, we conceded, and I think the frustration from the players came from some of the calls that weren't made, and you know, that's all to say about that.
Yes.
Coach, sorry for the loss. 2 goals from third pieces. What was wrong with the defenders in dealing with the pieces? 2 goals. The first goal is a third piece. The third goal is a third piece. Thank you.
We know we actually worked on our set pieces, and we knew that coming into the game that Azam was a good team in terms of their set pieces, and we knew they had some good players and heading the ball. And you know, I think a bit of lack of communication in the box ultimately were the reasons. And you know, it always hurts when you concede goals from set plays. Azam is a good team, and we knew that they can play and find their own ways to goal, but you know, to concede two set pieces, it's something that we have to work on and improve for the second game.
Yes. Any other question? Well, coach, thank you. Now we shift for the home team, Azam FC. Coach Vivier Bahati, welcome. The first 45 minutes seems like a frustration for Azam FC, losing composure despite coming back to the game. What were the influence behind it and winning it on the second half?
Ukitizama mpira jinsi tumeanza, ni kwamba matokeo ya mpira yanakuja kwenye aina yoyote. Sisi tumeandaa mechi vizuri, ukitizama kwa tunatoka, hatuna kipindi kirefu tunamaliza pre-season, tunakuja tunacheza mechi ya kimataifa kama hii, tunacheza na timu nzuri, wanaweza wajipanga vizuri wakiwa kama wana mpira, na wakipata mpira wanakuwa kama wanarakia kushambulia. Kwa sisi ilikuwa ni hali ya kutafuta utulivu, kutafuta matokeo. Bahati mbaya tukaruhusu goli la mapema kwenye mpira wa kutengwa. Sasa kwa hiyo nadhani kitu kinatokea kwenye mpira. Sisi ilikuwa ni tupate utulivu, tuvumilie mpaka mwisho wa game, tunamaliza vizuri.
The floor, maswali kwa mwalimu.
Kocha, tunafahamu kwamba lazima utakuwa ulijiandaa vya kutosha sana kwa kuangalia wapinzani jinsi walivyo na kujua wewe uje uchezeje, na ningependa kujua kwa namna yoyote ile walikushtua kwa maana ya kusurprise kucheza tofauti na kile ambacho ulitaraji pengine wangecheza katika mechi.
Hatuwezi kusema kama walitusurprise kwa tunajua tumetazama mechi zao nyingi. Wao wanacheza ni aina ya mpira wanacheza, wanakuwa kama wanabaki kwao wako wengi, wakipata mpira na kama wanashambulia kwa haraka. Sasa tulikuwa tunajua mapema kama itakuwa, unaona ukitazama mechi imeanza mwanzo, tumekuwa kama tunasogea, tunacheza pembeni muda mrefu, tunatafuta kama wachezaji wa pembeni watafute kupiga cross, ni kitu cha tumeandaa. Unajua kama itokea, isipokuwa tu bahati mbaya kama kipindi cha kwanza hatukupata, tulipata sehemu nzuri za kumalizia, lakini hatukuwa kama watulivu ndani ya box. Kama tungekuwa watulivu, tungekuwa tulipata magoli mapema. Sasa Kipindi cha pili tumevumilia mpaka mwisho, ile hali ya pembeni tumeandaa, basi inatupatia matokeo mazuri.
Coach, hongera kwa ushindi. Mechi ya pili unakuwa away ila unakuwa katika ardhi ya nyumbani. Ina faida gani kwa upande wako kama kocha?
Mpira kwanza, kwa mpira wa kisasa kuwa mtu hakuna manchezea kwao, kila mtu kila uwanja unakuta kafanya matokeo mazuri au kafanya matokeo mabaya. Kweli tunachezea mechi ya pili tungeenda kwao, kwa bahati mbaya tuna bahati nzuri kwetu tunabaki nyumbani. Kitu tunasema kama tumefaidika tu kimoja ni kutokusafiri tu, lakini swala la uwanjani mpira unacheza dakika 90, chochote kinaweza kutokea, ila ni sisi kujiandaa kwenye mechi ya pili na imani kwamba tutafanya vizuri.
Mwalimu, tunaona kwenye upande wa kiungo Nado alikuwa akipata tabu sana kuweza kufanya muunganiko ule mzuri ambao alikuwa akifanya zamani, ambapo akiwa na Dube alikuwa akionekana zile pasi anazotengeneza zinakuwa zinatumika vizuri. Na kwa ajili ya mchezo ujao kuna mpango gani ili kuongeza muunganiko mzuri zaidi ili kutumia vizuri nafasi ambazo zitakuwa zinatengenezwa?
Ukiniambia kama Nado alikosa nafasi ya kutafuta muunganiko, naweza kusema hapana. Kizama kipindi cha kwanza Nado alipiga cross nyingi, bahati mbaya nasema kama zilifika sehemu sahihi kwenye anahitaji yeye, isipokuwa tu wenye wanamalizia ndio ilikuwa hali haikuwa nzuri, kwamba ni kitu cha muda, amefanya muda anafanya kazi na Dube. Sasa leo kuna wengine mtu mwenye alikuwa uwanjani kwamba kuna inabidi tuwape muda. Ukitazama Nado na Mbombo sio muda mrefu wako pamoja, ila Nado na Dube alikuwa muda mrefu mpaka kafika kuzoeana. Imani kwamba Nado na Mbombo na wenyewe muda tutawapa muda, watazoeana tu, zile nafasi atazitengeneza, kimpa Mbombo atafanya kazi nzuri.
Thank you, coaches.